2UONGEE TV. 2UONGEE TV tunakuletea vitu hot vitu kali kali. Tafadhali share, comment, subscribe the channel called 2UONGEE TV. Sisi tunakuletea vitu hot cake, vitu kali kali. Tafadhali pale popote huko, kama hii video utawatch au kama hii video utaambiwa pale iko, na kuomba ulike, ushare, subscribe the channel called 2UONGEE TV. Jiunge na hii channel, sambaza sambaza hii channel, ongea juu ya hii hadi jiunge na hii channel tafadhali, pale popote huko. Nataka kuletea mnafiki mmoja hapa, mnafiki mmoja hapa ambayo huyu mnafiki anajulikana sana, ni jamaa wetu tena ni Vice President of Kenya. Msikie vile ni mnafiki, vile ni mwongo na ni mnafiki. Nataka msikie, acha niwawekee msikize vitu naongea na huyu ni Deputy President of Kenya. Utashangaa mtu kama huyu, sijui utamweka wapi, na yuko kwa cheo na mnamwita Deputy President. Sasa hii nataka president. Sikie vile anaongea, mnafiki mkubwa round hii, mnafiki of the year. Yaani huyu jamaa ni propaganda of the year, na hii ni propaganda of the year. Ngoja tutengeneze hiyo video msikie, alafu utashangaa na yeye. Propaganda of the year, sijaona propaganda kama huyu. Geu geu, double speaking. Alafu hii mambo ya Mombasa wanaleta wanaweka conference nao Mombasa, akina Mudavadi na Mutua. Wacha niwaletee bosi yao ambao wanamfuata nyuma, ambao aliuza Mombasa. Anasema sasa ndio Mombasa inauzwa kwa private company. Mombasa iliuzwa 2013 wakati reli ilijengwa, ndio Mombasa iliuzwa. Sasa ndio wanagundua Mombasa iliuzwa. Mtu kama Duale wanaongea juu ya Mombasa, na yeye ndiye alikuwa majority leader wakati hiyo, hao ndio alikuwa anapitisha ma petition huko kwa parliament. Sasa hii ndio sasa wanatoka kuongea juu ya government. Okay, walai siasa ni unafiki, siasa ni uchafu. Siasa ni chafu sana. Siasa ni kama uchawi tu. Wacha nikuletee mnafiki ambao tuko nao, the vice president of the year mnafiki, the vice president of the year propaganda, the vice president of muongo, the first president of the year double speaking, the first president of the year vigeugeu, the first president of the year ambao I respect hata the mkubwa yao, I respect hata serikali, I respect hata station, I respect hata ofisi hizi za serikali, na yeye anataka hiyo cheo. So hiyo cheo utapata aje? Acha niwaletee. Najua hao watu nadhani sisi wa Kenya tunasahau, si wanadhani aje? Acha niwaletee msikie, tafadhali msikize
And I think we all admit that barring the short, I think we've been here now almost 4 hours, but it looks like it's been 40 minutes. And I know there are so many people I've seen in the list that would have wanted to make a contribution, but they haven't gotten the time to.
Pesa yao. Okay.
Let me encourage you to engage with David and his team.
Okay.
We
Kwa hivyo
every argument in place. We want every suggestion
kwa hivyo tufanye haraka kabla hajabadilika.
that you have and every memoranda that you can give to us.
Okay. Sasa tunafaa kudeal na nani sasa huyo kijana?
It will help in putting together.
hizi opinion unaomba wananchi wakupee ili serikali ukiingia ifanye kazi. Uko kwa cheo sasa, iko kwa serikali, kwa nini haukuwaita wakuambie hizi vitu utekeleze nao ndani ya serikali? Sasa hii kuna cheo, kwa nini haukutekeleza wakati hii? Sasa unataka kutekeleza wakati unatoka kwa ofisi, au unataka kutekeleza wakati unataka ofisi tena? So huyu jamaa sijui ni mwendawazimu, sijui ni muongo, sijui ni nini, lakini mimi nasema ni mnafiki, ni propaganda.
Ni double speaking. Ngoja tuendelee.
The way forward in this very important sector of health. Let me just say two final things, because I think I am sufficiently educated now on many aspects. I want to make a confession here that when the argument about the Health Service Commission was made before, I wasn't persuaded.
Unasema wakati health issue ilitengenezwa yeye au kuambiwa au kukua rada au kukua kwa hiyo meeting. So tutakujua, tutakuamini aje? Tutakuamini aje kama tudanganyi? Na hiyo ni uongo number one umeanza nayo. Ya pili, si wewe unajiita daktari, kwani daktari umesomea nini kama hujui issue ya daktari? Kwa hii serikali yenu two terms, madaktari wamegoma, health system imekuwa chini, health system imekuwa na corruption kwa hii two terms zenu hii. So huwa unaepa jukumu yenyu, unaepa kosa zenu, unachagua zile vitu mzuri mzuri ndio unajisifu nayo, unajivua nayo kifua, unagonga nayo kifua. Unajua wewe ni burukenge. Burukenge ndio unakuanga hivyo, unakuwa na geugeu hivi. Burukenge au ni nyani? Unajua forest ni ile ile, forest ndio inabadilika, lakini nyani ndio tofauti, manyani ndio tofauti, matumbili ndio tofauti. So wewe ni burukenge, wewe ni nyani, kwa sababu forest ni zile zile. So kitu naambia watu hapa, uko na hiyo power ya kufanya, ulikuwa na hiyo wakati wa kufanya, so sasa hii ndio unataka kufanya. Ukitoka endelea kudanganya, unatuambia wajinga umeisha Kenya, sijui wewe unaishi wapi.
But having listened to the people who have spoken here this afternoon, I am halfway there. And maybe the commitment I would want us at Kenya Kwanza to make is that we will certainly put in place a mechanism to have a conversation about the Health Service Commission, especially on the very persuasive issue that you have made about building the capacity of health professionals in Kenya and making sure that there is continuous training, continuous access to scholarship, to training, without necessarily being constrained by if you are employed in, I was just thinking as I sat down and listened, that if you are hired in Kakamega County, it should be possible for you to apply for a scholarship at a national body, whatever we call it, whether it is the Health Service Commission, that can give you a scholarship to go train, especially if that is what is required in one place or the other. And they should be able to, there should be a body that can globally look at Kenya and say, what are the issues? What are the gaps? And how do we close those gaps? I do not think we should purely say it's a county function and it's up to them. So I see the point you're making. And it should be possible for a doctor in Machakos to apply for a scholarship. And when they apply for that scholarship, there must be a mechanism for
Huyu jamaa hata mimi na analyze vitu zake, lakini simuelewi. Hii burukenge simuelewi kabisa. Hii monkey simuelewi. Hii tumbili simuelewi, kwa sababu huyu ndo mkora kabisa. Huyu ndo mkora Kenya mzima. Politics ambao ni mkora, politics ambao ni showing off ndio huyu. Hizi vitu anaweka ni kushow off, because kama ingekuwa ni right man, anapenda wa Kenya, anapenda masikini wa Kenya, angeresign. Lakini huyu burukenge simuelewi. Ngoja tumsikie huyu burukenge.
Them not to necessarily lose their jobs because they've gone for further training. In any case, that further training enriches that which they deliver to the public.
Gearka wuxuu rabaa bushkiisa kaliya uu rabaa sooma? Gearka weyn.
So I fully agree.
Bearingka waa arkay, number ku qoran. Number baa ku qoran, ma u baahnin.
So, and the second issue is we've all that we must take this to the bottom of the pyramid, to the base.
Number number buu leeyahay, waan arkay. Marka waan qoray, waxaa waye cage moja, laba bush, mid weyn iyo mid yar, iyo halka bearing.
And as part of Kenya Kwanza's intervention in making sure that the bottom of the pyramid works, we have made a commitment that
Wax kale ma jira. Waa diyaar, waa arkay. Soomaa Soomaali Soomaali waa. Ku imaada, ku imaada.
we are going to work with counties to make sure that community health workers or community health volunteers have a stipend, and we are going to make
Wacha bana, nani Bashir? Aniga mise adiga? Adaa iga taagan, igu taagan, adaa igu taagan, diyaar waan qoray sidaas.
Hizo vitu zote unatuambia sahi. Wewe kama Brukenge, Deputy President of Kenya, wewe kama tumbili ungefanya hizo vitu. Sasa unatuambia na wewe uko kwa government. Sasa wewe ni kiongozi gani? Tafadhali wachana kiongozi.
Ala kada wewe unaingia kama unataka politics, unavua shati unaingia politics.
Hii Brukenge unatudanganya hapa, sijui ukiingia kwa serikali utakuwa na saidia ma community health workers, sijui ma village health workers.
Unachafuana huko.
Utawasaidia nini? Na sahii wanaandamana kila siku tangu nyinyi upatwe kiongozi. Eh? Nyinyi na Brukenge umemaliza hii Kenya sana. Nyinyi Wakikuyu na Wakale umemaliza Kenya. Tangu Kenya upate uhuru mnatukula tu chini juu.
Watu kabila, watu kabila.
Hii unamuona Brukenge?
that stipend is co-shared between the county and the national government on the basis of a shilling for a shilling.
Sasa wewe unajiuliza. Kucha
Finally, because this maybe is probably we will have one interaction this evening, but this being among us the last interactions we are having to the public, I want to say that part of why we are having this type of engagement is because we want to bring integrity into the political space.
Keka malaro na
We want every word, every commitment to be accounted for finally. And that is why we want it in writing. That's why we are having this conversation. And I want one day Dr. Machogu, for example, to come and say, we were in a meeting, do you remember? And you can come with a photograph. And this was the commitment of Kenya Kwanza. Where is it? So really, I am looking forward to those moments. So thank you very much, everybody, for finding time. They have a...
Tuko na hata photo ya 2017 na ile ulitupromise laptop, viwanja ya mpira, kazi kwa vijana. Hizo photo tuko nayo, tukuje nayo sasa hii pia tumuulize hizo vitu ziko wapi. Na tuko na photo pia ya Uhuru Ruto tano tena to State House. Hizo photo pia tuko nayo, tukuje tukuulize hizo job ziko wapi na hizo vitu ziko wapi. Kenya propaganda ni nyingi, wanafiki kwa hii siasa ni wengi sana. Hao ndio wanafiki number one, hao ndio wakora number one, hao ndio watapeli na watapeli wananchi, alafu wanasema wanatapeliana kwa what go around come around, wanatapeliana wenyewe kwa wenyewe, pia wanatapeli wa Kenya. Ngoja tuendelee kumsikia the propaganda of the year.
Okay, I'm told it needs to be presented. That can be done.
60 okay ma suuqa alaab waa 65 baa ku sameynaya kulli.
Otherwise, let me say to all of you, thank you very much. Let us meet on Thursday.
Right maxaa waye cageka waa CI.
This is going to inform part of the
Ma badno euro kama daarabtid waa 75,000.
manifesto that we will be launching.
Sawa, thanks Brukenge, tunangoja manifesto kesho Thursday, sababu umesema kesho Brukenge utatoa manifesto yako tusikie Brukenge, bila utatudanganya.
CI
Thank you Brukenge, God bless you Brukenge, God bless Kenya.
65 baa soo dir.
Subscribe the channel, like the channel.
Waa lacag baa mara lamada faa'iidan saacidiga.